Wa Kenya Kwanza wameshutumu mkutano wa hadhara ulioandaliwa hapo jana na viongozi wa upinzani wakiongozwa naye Raila Odinga jijini Nairobi. Wa hivi punde kupinga madai ya Odinga ni seneta wa Nyeri Wahome Wamatinga ambaye amezungumza na ripota wetu Tobias Chanji.
Na hisia mbalimbali zinaendelea kujitokeza kufuatia mkutano wa jana uliofanyika katika uwanja wa Kamukunji kule Nairobi, ambapo kiongozi wa upinzani Raila Odinga pamoja na viongozi wengine walisema kuwa hawataweza kuitambua serikali ya UDA chini ya Rais William Ruto. Na kwa sasa nipo naye seneta kutoka kaunti ya Nyeri ambaye ni Wahome Wamatinga, labda kugusia tu zaidi kuhusiana na hisia hizo na labda mkutano ambao ulikuwa katika kaunti ya Nairobi.
Asante sana kwa majina, ni Engineer Wahome Wamatinga, seneta wa kutoka Nyeri County. Ningetaka kusema jana tulisikiza kiongozi Raila Odinga akiongea. Matamshi yake ni ya kuhuzunisha sana, kwa sababu tunajua hiyo imekuwa ni tabia yake. Kila miaka 5 uchaguzi ukiisha, ajaribu kusukuma wale walioshinda ndio atengeneze serikali ya nusu mkate. Tungetaka kumwambia hivi, wakati ule umempita. Kama Raila angekuwa kiongozi, kama angekuwa nationalist kabisa, mtu ambaye amefikia kiwango chake na miaka ile anaye, tungetaka kusikia sasa akizungumzia mambo ambayo ni ya muhimu sana. Tungetaka kusikia anaongea mambo ya mazingira. Tunajua sana lile ziwa la kule Lake Victoria limekambwa sana na machafuko. Tungemtaka kumsikiza yeye kama ni nationalist akiongea mambo ambaye yatakuwa yana sustain kizazi kijapo. Na tunataka kumwambia hivi, sisi watu wa serikali ya Kenya Kwanza hatujajitayarisha kuingia kwa serikali ya nusu mkate. Na tungetaka kuambia Rais Ruto, in the likely unlikely event atamchukua Raila kwa nusu mkate, sisi tutapinga na tutapinga kwa vikali sana, kwa sababu tunajua wakati tulienda katika huo mpangilio wa nusu mkate handshake ya serikali ya Uhuru Kenyatta, tuliona mambo mengi yaliharibika. Hatutataka kurudi pale tulikuwa. Kwa hivyo tuambia Raila akubali alishindwa, na asikubali kushindwa sio mshindani. Wakati umefika sasa ni kushikanisha Wakenya, kufanyia Wakenya kazi, lakini kuambia watu waende kwa streets kufanya demonstration, yale ni mambo ambayo yamepitwa na wakati.
Lakini mwenyewe pia katika mkutano huo amesema kuwa hana haja na handshake.
Vile ni kusema anasema, lakini alisema hivyo hata wakati wa Jubilee alikuwa amesema hivyo, hana haja, na wakati wa Kibaki alisema vile vile. Tuamjua mbinu zake ni kujaribu kuleta matatizo, kujaribu kuleta shida. Wakenya saizi uchumi imewakamba sana, imekuwa ngumu, na anajua akisukuma hiyo laini itabidi aitwe ndio wakae chini. Tunataka kumwambia Ruto uendelee na mipango zake, sisi tuachie Raila, tutapambana na yeye vilivyo. Na tunataka kumwambia yale alifanya na Uhuru Kenyatta hatutakubali hata kamwe yafanyike.
Vile vile ameweza kukashifu baadhi ya sheria za serikali ya Kenya Kwanza, haswa masuala ya uchumi na ushuru.
Tuseme tumekuwa kwa serikali sasa muda wa miezi 4. Hakuna sheria hata moja tumetunga sheria mpya, isipokuwa ni hii tumepitisha juzi juzi ya IEBC kutengeneza tume ya uchaguzi wa IEBC. Hatujatunga sheria hata moja. Raila amekuwa kwa handshake wakiwa na Uhuru Kenyatta. Yale mambo yanayokashifu angekuwa na muda mzuri wa kufanya, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ndani ya serikali. Kwa hivyo asije kutueleza sasa tumekuwa miezi 4 ati sasa ndiye anakashifu yale mambo yako ama yale milengo yetu kwa Kenya Kwanza. Tunataka kumwambia awe kiongozi imara na akubali walishindwa wakiwa na Uhuru na apumzike aone tukifanya kazi.
Mwisho kabisa, labda utazungumziaje swala la kuwa madai kuwa mataifa ya kigeni yaliweza kuingilia uchaguzi mkuu uliopita?
Tuseme Raila ukweli alikuwa kwa serikali, walikuwa kwa handshake, walikuwa wanasema wako na deep state. Alikuwa anafikiria hamna uwezekano yeye atashindwa, lakini sisi tulikuwa na raia, tulikuwa na Mungu na maombi, na tukaweza kuibuka na ushindi. Akubali na aendelee sasa, yeye ni kiongozi wa upinzani, na ndiposa president anasema atengeneze ofisi ya official opposition, leader of opposition, ndio wale wameshindwa wanaweza kupata nafasi ya kufanya kazi, lakini Raila akubali alishindwa uchaguzi fair and square.
Asante kwa muda wako mheshimiwa, na kutakia kila laheri. Na amekuwa ni seneta wa kaunti ya Nyeri ambaye ni Wahome Wamatinga akigusia tu madai ya jana ya kiongozi wa upinzani.